Karibu, karibu Mheshimiwa Rais, karibu, karibu.
Utafiti huo wa shirika la Synovate uliofanywa kati ya tarehe mosi na tarehe 9 mwezi Novemba unaashiria kuwa Wakenya wengi hawana imani na serikali ya Jubilee. Walipoulizwa kutaja ni mkondo upi ambao Kenya inaelekea, asilimia 64 walitaja mkondo mbaya, huku asilimia 29 wakisema Kenya imechukua mkondo sawa na asilimia 7 wakikosa kutoa jibu.
Only just under one-third, 29%, convinced that it's going in the right direction, but we see quite a big variation across the regions of the country, with a clear majority from central Kenya believing it's going in the right direction, pretty close in Rift Valley, but then at the other extreme, at the coast and in Nyanza, where nearly 9 out of 10 believe the country is moving in the wrong direction.
Mtafiti mkuu katika shirika hili Tom Wolf alifafanua kuwa asilimia 86 waliokosoa mkondo wa sasa wa taifa hili ni kutoka mkoa wa Nyanza, ili hali asilimia 64 wanaosema mkondo uko sawa ni kutoka mkoa wa Kati. Watu 2060 waliohojiwa pia waliulizwa kutaja ufanisi mkubwa wa serikali ya Jubilee. Asilimia 54 hawakutaja ufanisi wowote, asilimia 30 wakitaja mpango wa serikali wa kuwezesha kina mama kujifungua bila malipo katika hospitali za umma, ilhali asilimia 14 walipongeza hazina ya uwezo iliyoanzishwa kwa vijana na kina mama. Asilimia 11 walitaja mpango wa elimu bila malipo, ilhali asilimia 1 pekee ilitaja ufanisi wa Jubilee kwa uongozi bora.
A related question, what do you like best about the new Jubilee government so far, and what do you like least about it? Well, under the least, you can see that high cost of living issue. Again, very, very difficult for any government to control cost of living, because much of that relates to demands and supply in the private sector over which the government has a limited control. On the positive side, again, free maternal care, youthful and energetic leadership, and a new spirit of openness in running government affairs.
Asilimia 56 wa Kenya walitaja ongezeko la gharama ya maisha na mfumuko wa bei za bidhaa kama tatizo kubwa linalowakumba wao kama Wakenya. Asilimia 14 wakitaja ukosefu wa ajira, ilhali asilimia 9 wakitaja ukosefu wa usalama. Ni asilimia 1 pekee ya Wakenya wanaonelea kuwa ugaidi ndilo tatizo kubwa linalokumba Kenya. Utafiti huu unajiri miezi 7 baada ya serikali ya Jubilee kuwa mamlakani. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.